Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Bwana, tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2022, Jumanne ya juma la pili la Pasaka. Masomo ya misa, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 hadi ya 37, na somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 15. Tafakari yetu itaongozwa na wazo kuu, kuzaliwa upya katika Roho. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alimwambia Nikodemo, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, Je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amin, amin nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Neno la Bwana. Tafakari yetu ikiongozwa na wazo kuu, kuzaliwa upya katika Roho. Msingi wa kushika sheria katika ukamilifu wake si kwa kufuata herufi tu, bali roho yake, ulipendwa na Mafarisayo. Yesu alitakiwa kushika sheria akiitekeleza katika ukamilifu wake, hata amri zilizo ndogo. Hata hivyo, Mafarisayo na wengi walioishi wakati wa Yesu walitumaini ufufuko. Yesu anafundisha jambo hili kwa uthabiti. Yesu mbele ya jamii ya watu wake alionekana kama mwalimu, na mara nyingi alitumia hoja zenye muundo uliokuwa unatumika na walimu kueleza sheria. Kwa hakika uhusiano wake na Mafarisayo haukuwa mabishano tu, na hivi somo la Injili takatifu ya leo ni mwendelezo wa sehemu ya mazungumzo ya upendo kati ya Yesu na Mfarisayo Nikodemo. Tafiti moyo inajikita katika swali kwa kila mmoja wetu. Je, kuna lazima ya kuzaliwa upya? Jibu ni ndiyo. Yesu alimwambia Nikodemo, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Yesu anaanzisha kuzaliwa upya. Ni katika Kristo tunazaliwa upya katika maisha mapya kwa sakramenti ya ubatizo. Kwa njia ya ubatizo tunafanywa huru kutoka dhambi na tunazaliwa upya kama watoto wa Mungu. Tunakuwa viungo vya Kristo na tunaingizwa katika kanisa Na tunafanywa washiriki katika utume wake. Kila mara ubatizo unafungamana na imani, imani hai kwa Kristo mfufuka, kwani ni kuingia kisakramenti katika maisha ya imani. Ni kukubali kwa hiari ukweli wote ambao Mungu ameufunua. Imani lazima ikue baada ya ubatizo. Ubatizo ni chemchemi ya uzima mpya katika Kristo ambamo hutiririka maisha yote ya Kikristo. Ufufuko huunda kabla ya yote uthibitisho wa kazi zote na mafundisho yote ya Kristo mwenyewe. Ufufuko wa Kristo ni utimilifu wa ahadi za Agano la Kale na za Yesu Kristo mwenyewe wakati wa maisha yake duniani. Kwa kifo chake ametukomboa na dhambi, kwa ufufuko wake anatufungulia njia ya kuuendea uzima mpya. Uzima wa milele ni maisha mapya anayoyaingia asadikie, ni kipaji cha Masia, ni kushiriki uzima wa Mungu uletao ushindi juu ya mauti na utadumu daima. Tunafanywa wana kwani tunakuwa ndugu za Kristo, si kwa maumbile bali kwa zawadi ya neema. Ufufuko wa Yesu ni kilele cha imani yetu katika Kristo. Kwa ukweli huo, tunashiriki maisha ya uzima wa kimungu katika hali ya utukufu wake. Ndiyo kusema kwamba tunakuwa watu wa mbinguni. Matumaini yetu si bure, kwa kuwa heri hiyo tumehaidiwa na Mungu atupendaye sana. Matumaini yenye msingi katika imani kwa Kristo mfufuka yana nguvu na hakika ya usalama, yana faraja, yana furaha, hayalegei hata katika shida, kwa sababu mwenye kutumaini ajua kuwa mateso ya sasa si kitu mbele ya furaha ijayo. Mitume walitumwa hasa kuushuhudia ufufuko wa Yesu kwa nguvu nyingi. Maisha ya ushuhuda yanayojidhihirisha katika kupenda, kutumikia na majikatalio. Wale wanaotumia mamlaka lazima wayatumie kama huduma. Watawala wote walio na madaraka juu ya wengine au juu ya jumuiya ya watu. Je, ni alama zipi za Mkristo anayeishi maisha ya kuzaliwa upya? Wale waliozaliwa mara ya pili wanaishi maisha ya fadhila na tabia za jumuiya ya kwanza ya Wakristo kama inavyojidhihirisha katika somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni wale tu waliozaliwa upya katika Roho wapo tayari kabisa kwa hiari yao kujitolea kila kitu kwa ajili ya Kristo katika kuwahudumia jirani zao. Kila mmoja wetu katika sasa ya wakati huu ajitafiti moyoni mwake ni kwa kiasi gani anaishi maisha yanayomsaidia kuzaliwa katika uzima wa Mungu. Mtakatifu Ambrosi anatufundisha, kama Kristo ni wako leo, amefufuka kwa ajili yako siku zote. Kwa hiyo leo ni pale Kristo anapofufuka. Sisi sote ni ndugu wa taifa moja, tusali kwa ajili ya kuiombea nchi yetu ili kuwa chini ya mamlaka na wajibu wa pamoja kwa faida ya wote, kwa roho ya kweli, haki, mshikamano na ya uhuru, wajibu wa shukrani na mpango wa mapendo. Tumombe Mungu atupe hekima ya kutafuta ukweli katika mambo yote na kuishi kwa uaminifu katika amri zake. Awashe nyoyo zetu na mapendo yake ya kimungu yatakayotuwezesha kushinda utengano, ushindani na chuki ya ukabila, na atuunganishe wote katika muungano wa kidugu utakaotuwezesha kwa msaada wa neema yake kutufanya tuwe wamoja katika yeye Baba wa wote. Amina. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateli Emmanuel Mbuya Wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mwaka wa pili wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.